Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, ni Jumanne ya matukio ambayo yanaendelea kuripotiwa kupitia mitandao ya kijamii. Leo kupitia Gangana Info Channel tumetia kambi kupitia maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba haupitwi na zile taarifa ambazo zinaendelea kuchapishwa kupitia mitandao ya kijamii. Siku ya jana utafahamu kuhusiana na jeshi la polisi kuzingira katika kanisa la Bishop Gwajima ambalo linafahamika kwa jina moja tu la Ufufuo na Uzima ambalo linapatikana maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam na kuzungurusha utepe, yani hakuna shughuli zozote ambazo zinahitajika kuweza kuendelea katika eneo hilo hapo. Utakumbuka kuhusiana na barua ambayo ilikuwa ikisambaa kupitia mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ikitoa taarifa kuhusiana na kufungwa kwa kanisa hilo, lakini mambo yaliendelea kama kawaida. Siku ya jana tulishuhudia Askofu Bishop Gwajima akiendelea na ibada zake kama ilivyo kawaida, tofauti na jinsi ambavyo taarifa zilikuwa zikisambaa kupitia mitandao ya kijamii. Majira ya jioni ililazimu jeshi la polisi kuweza kuzingira maeneo yale pale na kuzungurusha utepe kupitia maeneo ya kanisa la Ufufuo na Uzima ambao yanapatikana maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Lakini pia tulishuhudia waumini wakiwa kando kando hivi wakitazama kwa kile ambacho kinaendelea, ambapo jeshi la polisi walikuwa maeneo hayo hapo wakiimarisha ulinzi kupitia mitaa hiyo hapo. Sasa tunao taarifa nyingine hapa ambayo imejitokeza, ambapo taarifa hii inazungumza kuwa baadhi ya waumini wa kanisa la Gwajima washikiliwa na jeshi la polisi. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema wanawashikilia baadhi ya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Josephat Gwajima lopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Kamanda Muliro amesema hayo leo Jumanne Juni 3 mwaka 2025 wakati akizungumza na kituo cha Wasafi FM kuhusu kuwakamata waumini hao waliokaidi kanisa hilo kufungwa. Kutokana na hilo, ilibidi kuna watu tuwachukue ili kuongea nao ili tujue ukweli walikuwa hawaelewi kilichokuwa kinatekelezwa na maofisa wa jeshi la polisi au walikuwa wanafanya tu kukataa ili kusababisha fujo, amesema Kamanda Jumanne Muliro. Amesema wao wapo kwa ajili ya kusimamia sheria ambayo imeelekeza kisheria kinatekelezwa kwa kutoendelea kufanya shughuli zilizokuwa zikifanyika. Aidha, amesema kama muhusika anataka kuendelea kufanya shughuli ya awali wanatakiwa kufuata utaratibu wa kisheria, ikiwa ni pamoja na kukata rufaa kwenye mamlaka za kisheria. Wanaweza kukata rufaa kwa mamlaka za kisheria zilizowekwa, na kama wakiruhusiwa, na sisi tutakuwa kwenye mtazamo ule ule wa kisheria na kutokuwa na pingamizi, amesema Kamanda Muliro. Jana Jumatatu Juni 2 mwaka 2025, serikali ilitangaza kulifuta kanisa hilo linalomilikiwa na Askofu Gwajima kwa madai limekiuka sheria ya jumuiya sura namba 337 kwa kutoa mahubiri yenye mwelekeo wa kisiasa na nia ya kuichonganisha serikali na wananchi wake. Bana, hizi ni taarifa ambazo zinaendelea kujitokeza siku hadi siku kutokana na katazo la shughuli mbalimbali kuendelea katika kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo askofu wake ni Bishop Gwajima. Lakini siku ya jana kama ilivyo tofauti, tulishuhudia mahubiri mbalimbali yakiwa yanaendelea kupitia kanisa hilo hapo la Ufufuo na Uzima, kama ilivyo tofauti na barua ambayo ilikuwa ikisambaa kupitia mitandao ya kijamii ya katazo, yani kufungwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo linamilikiwa na Askofu Bishop Gwajima. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza maswali mengi, imekuwaje, kwa nini Bishop Gwajima anaendelea na harakati kama kawaida wakati kuna barua ambayo ilikuwa ikisambaa kupitia mitandao ya kijamii? Kuna ambao walikuwa wakijiuliza ama barua hii haikumfikia ama ilikuwa ni fake tu imetengenezwa na watu mbalimbali tu ili mradi kuteka attention kupitia kipindi hichi hapo ambacho tunafahamu mazito yamekuwa yakiendelea kumwandama Bishop Gwajima. Lakini tulishuhudia pia maneno kutoka kwa Gwajima ambaye amezungumza kwamba akupata nukuu yoyote kuhusiana na kanisa lake kufungwa, lakini anaamini serikali yake ambayo inasimamia nchi ya Tanzania haiwezi kufikia hatua ya kufungia kanisa lake, na anaamini kwamba barua ile pale imetengenezwa na wale ambao waliamini kwamba ni watu watekaji kwa upande wake, so anaamini kwamba ndio alitengeneza propaganda ya barua ile pale. Lakini siku ya leo ni kama vile kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam Jumanne Muliro amethibitisha kuhusiana na barua ile pale ambayo ilikuwa ikiendelea Na tuliona pia siku ya jana polisi wakizingira kupitia kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo linapatikana maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuangalia je, shughuli zinaendelea, lakini walifunga utepe pale kwa ajili tu ya kuonesha msisitizo wa katazo kutoka na ile barua ambayo ilikuwa ikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini siku ya leo bwana, pia taarifa ambazo zimeendelea kusambaa ni kuhusiana na baadhi ya waumini ambao walikuwa maeneo yale pale na ambao walikuwa wakileta mukshkeli, tunasema kwamba ile kashikashi ya kuzuia katazo lile pale, ni kama vile walikamatwa na jeshi la polisi na watakuwa na mahojiano maalum kwenda polisi kutaka kufahamu je, walikuwa wafahamu kwamba kanisa lile limefungiwa ama limefutiwa leseni, ama ni wao tu waliamua kuleta fujo katika ile siku ya jana. So kuna watu walikamatwa ambao ni waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo linamilikiwa na Askofu Bishop Gwajima. Mimi ni Jackson Jambele na hii hapa ni Gangana Info Channel. Endelea kutufuatilia ili upate undani wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii.